Hii ambayo unasikiliza ni matangazo yetu ya Baraka1 TV. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, moja majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Big up sana kwa Jidi Kizinga Tembele, King Sele Kizabia Yeba, Mashaka Yamba, Dedone Buto, Tobiono Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arwen, Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Jacques Baguma kutoka Uganda, Yahaya Huseni kutoka Dar es Salaam, Sokolo Ayeba, Asani Ramadhan na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiza matangazo yetu, unasikiza vizuri kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Central pamoja na East Africa, Europe na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Siku hizi unafuata pia matangazo yetu kupitia Mutula FM maeneo ya Shabunda na tunasikika kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Napata simu kutoka Isiro, simu kutoka Moba, kutoka Kalemie, kutoka sehemu mbalimbali sana tunasikika. So kikubwa ni hivi, endelea kulike, kushare na kusubscribe. Wakati una subscribe, make sure kwamba unagusa ile kengele. Unasikia ile kengele inalia ntendelelele. So bila hivyo hata ukigusa ile kengele pale kwa subscribe bila kugusa ile kengele unakuwa hawezi kupata notification. Ndio maana unakuta unalalamika, bwana, mbona siku hizi hatukupati? No, tuko tunasikika kila siku, lakini ukifanya hivyo ndio utakuwa unaweza kuwa unapata matangazo. Na pia tembelea Mwangaza TV, fanya hivyo hivyo, utakuwa unakutana na matukio mengi tu ya yale ambayo yako yanafanyika DRC. So tusikize kuna nini kwa upande wa pili.
Jambo bwana journalist, tunakufataka sana sana tena sana huko kwetu tunakuwako huko kusheferia mzimu kuchini. Me huzuni yangu iko hivi bwana journalist, hii gouvernement ya Tshisekedi haiko gouvernement yenye haina suivi. Huu unaona kwenye ba adversaire besa kuwa njo vile bwana, ni kosa ya ule bwana ile, njo ile nilikuwa penda nikwambie, batu baangalie mzuri pale, batu wataisha, raia itaisha kupitia akili ya ule bwana ile.
Bosara bosara, papa journaliste Akili Kabonga. Ni sawa, habari ya kushinda sie kwa upande wetu Goma tunashinda salama. Habari ya kule kwenu ngambo ya Uvira, ngambo ya Fizi, ngambo ya Minembwe. Sasa papa Akili Kabonga, mbona tuko tunaona mu marezo sosio asema drone ya Rwanda ile kama yenye inatoka kuba Francais iko ina bombarde inafaa saa 3 kuyulu, ina bombarde Baraka, ina bombarde kama mapwe zero wapi na wapi. Sasa guvernema yetu bako na kazi kani, bako alala tu busingizi au kuko makope yabo? Tunasikia si bale batipe banakamata pwe zero, banakamata Mikenge, Minembwe iko kwa mikono yabo. Na jana kulikuwa raforo ya hapa Kagoma 15 kamnyo inaenda njia ya nani ya Bukavu kwambia bale batipa sile 15 njo data yabo ya kutoka, kumbi bao bako bana raforce. Sasa guvernema yetu siko kanya tamuaka se apike bale batu kama haiko vita habata tokaka na ile masesele fi ni distraction. Sababu akasema sesele fi njo kupika bale batu kubachanganyisha fasi yote njo solution itaonekana. Me tipaka hivi hatujui tuko mukia wapi. Population inaendelea kukufa Baraka hapa Goma banaua watu siku ya kabumbu ya Angleterre RDC, hakuna mwenye atasema. Njo hivi inji itabakia tu hivi hivi. Ni Bwana Frank kutoka partire ya Goma.
Bwana Rajabu journalist, salama. Nasalimia na wasikilizaji wote kwa jumla na Wakongomani. Bwana Rajabu, unaona maneno nilikwambiaga, nisemaga hivi, pitisha hizi audio zangu niko nakwambia, lakini naona au kuzipitisha. Unaona penye mambo sasa yanafika. Unaona penye mambo yanafika sasa. Leo hawa wa jamaa wa refugee Rwanda wanajiita Wanyamulenge hivi wanaanza kutangaza, unasikia hivi wanasema penye wao penye fasi yote wako watoto wa mama wa vijana wenye nguvu, unasikia kama hiyo ni kuambia nini, waende wakuwe mkiongea mkisoda pale. Sasa kile nilikwambiaga hiyo FARDC iko inaikalia ku eti inawazingira na wazingira hawa jamaa hawakuwagi hivyo. Hawa jamaa ukienda, unaona, sio upige tu umalize wananchi, hapana. Wale wote wajeshi wako pale, ukipiga ukiingia ndani watatajana. Wataja kwanza, watawataja wataitika wanani wapigwe. Unaona sasa, lakini ngoja ngoja FARDC, oh ngoja Ngoja tutoe nani nani, nikwambia soda kishaingia kisafara ya eti atatoka kwa usalama, haiwezekani. Unaona bwana Rajab, na kile kitu kingine nikwambia hawa wa nani watamchonganisha president na waraia, unaona, si ndio haya yanataka kuja sasa, unasikia wanaanza kutabaza kusema oh, sijui wanawafanya hivi wanawafanya wanafaa hivi, unasikia. Ona hizi fasi zote wanasema kama wamekamata, walikamata vita gani? FARDC iliwaachia. Sasa kitu mimi naona kwa usalama wa president ageuze kiki jeshi, ageuze kiki jeshi, bwana Rajab ageuze kiki jeshi. Huyu komanda rejo hapa afukuziwe, sio komanda. Haiwezekani komanda mzima uko na soda wako anashindwa kwenda kupigana. Na kitu kingine Ibu na Serpa sasa wako na nombre gani? Ni wadogo kwa kusudi nani kamatiwe tu hizo fasi zote zilikuwa shakamata zikamatiwe. Sasa unaona kama uko natia wakongomani roho mbaya. Wakongomani sawa watakasirika, vitu vyote ataviacha acha. Jua kuna mtu atakuwa anaitika roho muwe kila siku afanye vitu vyake bwana Rajab. Sio kama ni hatari kweli. Tunaumia sana kabisa, tunaumia sana kabisa kweli. Hatujui ni kitu gani. FARDC iko na avyo, iko na drone. Lakini budrone butano kama ni ngapi busisimue nani province yote. Hivyo vinakuwaga kweli na nchi iko na drone kama ni 200, iko na mavio de chasse kama ni ngapi? Tambie. Unaona kweli hilo jeshi ni jeshi la modele gani kabisa wana Rajab. Leo inatuma kweli.
Jambo jambo, Papa Rajabu, habari za asubuhi bwana. Bwana, sie tunamshukuru Mungu, tunaona unakucha unaingia kwa neema na rehema za Mungu. Tunasema asante tena kwa Mungu sababu umekucha leo, hatukutarajia mapambazuko. Sasa swali langu ni hili Papa Rajabu, nyeba journaliste yetu tunakosaka tukuwe na mwelekeo gani wala tusimamie wapi? Ni kulingana na jinsi tunavyosikiliza mitandao. Kwa kweli unatuambiaka maneno ya kweli tena, na tunaamini maneno yako zaidi, tunayaamini kabisa. Sasa kwa Amani Media wanatuambia tunasikia kama njoo ule Kaniki amekanusha kama wamekamata Pwezero na mingine mingine yenye alitayataya. Sasa tunasikia tena Pwezero iko mikono ya jeshi la Kongo. Bo tuna maana yake tunakosaka msimamo na ile njo inatuyumbishaka kwa sehemu kubwa. Mnapofanya reunion ya bajournaliste munapashwa kuambizana ukweli. Kama ni kweli wamekamata fasi, nye wote mnasemea limoya kweli. Kama ni bongo, nye wote mnasemea kweli, hii yote yenye wamesema ni bongo, kusudi raia yetu isikuwe na kuwa mwekwasio, isikuwe na kuwa muoga. Kila mtu anapashwa hata bikuwe namna gani, mkongomani halisi hawezi sikia kama wamekamata Pwezero, wamekamata mingine yapata vile, akose kuwa na woga na mashaka, anapashwa kutishika mkongomani halisi. Lakini chambo yako pamoja na kutishika, si hatupiganake vita, lakini tunachambua habari za vita na tunatafakari na tunatia watu moyo kusudi waendelee kusonga mbele, waendelee kupambana hii vita. Bo, tunasikiliza huyu mzalendo wetu mwenye anasema kama ile ni bongo, ni mamedia zenye banakanusha bo bya mingi mingi banasema pale, lakini pamoja na ile kama jeshi letu limeamua kupambana vita bila kusema, lakini na ni kweli na bako pale, ni amina, ni mzuri, ni mzuri. Juu sie tuko hapa, silaha yetu yenye tuko nayo, tuko kumagoti, ijapokuwa bale ba makundi ya vita bako banataya Mungu, banataya Mungu, na sie tunataya Mungu.
Sasa tuone Mungu wa mbinguni kama naye anakuwaka na upendeleo, iko na kote yenyi anapenda na ingine haipendi. Oro maandiko matakatifu haituonyeshe kama Mungu anakuwaka na upendeleo. Labuda kama umemwasi Mungu, umeachana na maagizo ya Mungu, njo pale Mungu anakuachilia ukitaka malizike, sababu umemwasi. Juu Mungu anasirikaka, anasirikaka, anasirikaka kabisa. Ndio maana vraiment siye kama ni kweli basoda yetu bangali Point Zéro, bangali mwa ile mamilio zote wanazishikilia. Tunachohitaji ni kwamba Mungu awatie nguvu, Mungu awatie uwezo, kesho na kesho yake tusikie kwamba kabisa Minembwe yote iko contrôlée na FARDC. Mnajua kama kabla hii lugha ingali kuminembwe, muko munababembeleza aseme ni bandugu zetu, musibaguse, mungali pale bale ni banafiki bahonivo, ni nyoka za vichwa mbili za kulumia mbele na nyuma. Njo kusema kwamba muwe hange, muwe hange, muwe hange. Kupakala nyoka mafuta mwisho itakuluma. Kuna vie moya mwenye alitafutaka franga kwetu, wakati walikuwa wanawindana na hizi nyoka za mfupi, yeye akaienda akaikamataka akaenda kuifuga muzinga, hii muzinga yenye wanakamulia kama pombe, akaenda kuziweka mule, nyoka ikazalia mule. Kilichozaliwa kilichoonekana sasa nyuma ya kuiweka ilimuluma kidole, aliponeaka chupochupo. Sasa nasie tunajifugia nyoka, tunabembeleza nyoka, ni wenzetu, msibaguse, lakini abo mipango yao yenye bako nayo haiko blague, Papa Rajabu, haiko blague. Huku Uganda ndio bako wanafanyizia mikakati yabo ya kupambana hii vita huku huku, lakini gouvernement yetu iko nyuma ya Uganda. Hey, Baganda bako nasie sijue nini sijue nini, lakini huku njo base, njo base, njo base, njo kwenye banafanyizia mafunzo yote, kisha bana basukuma Mkongo, bana badanganya sema walikuwa chanzo, bana badanganya sema walikuwa Rumangabo, lakini huku njo base yao bote bako banajikusanya dunia mzima, hapa njo banafanyizia mafunzo, banapunguka kule, banafanya mafunzo hapa, banasukuma vile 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 vile. Njo kusema kwamba tuombee nchi yetu na tutie wenzetu morale na tujulishe Wakongomani ile ni nchi yetu, hatuna nchi ingine. Basimame kama wanaume, basimame kama wanaume. Bako banapigana na dunia, habapigane na pays moya. Haiko Rwanda tu, haiko Rwanda, Kenya iko ndani, Uganda, Rwanda iko ndani, kila pays kwenye mtusi iko, Afrika du Sud, Malawi, Zimbabwe, kila fasi kwenye mtusi alikanyangaka, bote bako banashuka maana yake kusudi bakamate inchi yote. Na mara nyingi sie kuna benye tunaongea nabo kati yabo benye bako na makanisa hapa Uganda, ba mingi benye tunaongea nabo tunajua siri mingi, tunanyamaziaka tusikue tunasema tusipanike batu, lakini tunajua kama bako na mipango ya kukamata nchi yetu, njo plani yenye, njo plani, njo plani. Na wenye bako Amerika, Australia, Canada, fasi yote bako mwa hii mipango ibakamate nchi ya Kongo. Sasa Kongo ni ya Mkongomani na Mungu iko pale kwa ajili ya kutetea haki ya mwanadamu. Sisi tunaomba Mungu na wapambanaji wapambane, tuone Mungu benye atapatia sheria ni bakina nani. Mungu akubariki ndugu yangu na mchana mwema.
Bonsoir, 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 Papa Rajab. Rajabu, mimi nimefuatilia émission yako selon hawa Watutsi wa Minembwe ambao kwamba wanajiita kwamba ni Wakongomani, tuchukulie ni Wakongomani, tuchukulie ni Wakongomani. Lakini sasa ukiona hivi vituko wanavyovifanya, Kusema ukweli ni dalili tosha kwamba hawa jamaa ce ne sont pas des Congolais, si Wakongomani hawa jamaa. Sababu gani? Hebu Papa Rajab, imaginez-vous Wakongomani ni watu wangapi tumewapoteza? Plus de 10 millions voire même 15 millions et 20 millions et 20 millions aussi. Unaona, ambao kwamba ni Wakongomani waliokufa, damu za Wakongomani zilizomwagika, zilizotilifika. Unaona bwana, hii haiwi ni somo kwao kama vile ilivyokuwa ni somo kwa Wakongomani wengine, lakini kwao haiwaoneshi kitu chochote. Hilo ni la kwanza. Pili, ni juzi juzi tu, angalia Goma na Bukavu, hivyo hivyo ulivyosema. Combien de Congolais ont perdu leur vie? Wakongomani wangapi walipoteza maisha yao? Damu ngapi zilimwagika hapo? Damu za watu, ni watu wangapi waliopoteza damu zao Wakongomani? Haliwaoneshi kwamba ni chochote, yaani hawaonekani hawa waliopoteza maisha yao hawaonekani kwamba ni chochote kile kwao.
Za jioni Bwana Rajabu na wasikilizaji wote, habari zenu mahali pote mnapopatikana. Kuna mambo mengi ambayo kweli Bwana Rajabu umetupeperushia majira ya mchana. Ilianza asubuhi majira ya mchana hata masaa 9 hapo, kuhusu namna vita vinavyoendelea. Mimi nitasema hivi, maoni yangu mtu binafsi nasema vita ya Kongo, hapo awali nimesema ni biashara ambayo inafanyika sana. Wazalendo sio wafanya biashara ndani. FARDC wadogo wadogo hawa wapiganaji sio wafanya biashara sana, ila wale ambao ni commandement inaanzia juu sana. Ukisikiliza kwa kila nani réseaux sociaux, yani hakuna yule komanda ambaye ako déterminé kumaliza hivi vita. Unité spéciale kama Hiboux wako déterminé kumaliza, Serpent Noir wako déterminé kumaliza, isipokuwa Guépard. Guépard ni wakimbizi, lakini nao wanapigana, ila tu wanaogopa sababu ya mauvais commandement. Wenyewe wanatuharibia maneno Kongo ni corruption avec mauvais commandement. Sababu corruption inaendana na nini? Inaendana na mtu kukubali kuuzisha nchi yake na kuisha watu bila kujali kitu. Yeye anajali ni pesa, akipata, akifanikiwa kupata pesa na kwenda kujenga nyumba, kula na kufanya kile atakachokipenda akifanye akiwa ametajirika kwa damu ya watu. Ingine kitu haimufalii kitu, haimuoneshi kitu, watu wakufe wafanye nini. Ile ndio jambo ambayo tunaenda ndani ya Kongo. Mauvais commandement. Sehemu zote ambazo ziko huko ni watu wenyewe walienda wakatrahir, wakaanza kucollaborer na nini na maadui. Je ne crois pas que wale ambao wanaita Twirwaneho, yani wao wanajipigania ni jina yao kukitraduire kwa lugha ambayo kila mtu atasikia, kusema tujipiganie wenyewe, yani tujikomboe. Hawana force, hawana pesa, hawana kila kitu. Sitasema hata Moise Nyarugabo ako na pesa za kuweza kuwa faciliter kununua madrone zote, ila tu nitasema mauvaise foi ya gouvernement yetu, ya wale ambao ni yani wamekuwa corrompus jusqu'à la moelle épinière. President amefanya yenyewe anaweza kufanya ili kuonesha yeye ni mzalendo wa kweli wa kwanza, kuonesha inji namna inavyoweza kuendelea. Lakini kuna jambo moja naye anakosea, sijui ni kuogopa wazungu ni kufanya nini avec ma relation diplomatique yake na watu ambao wanatutesa. France imo ndani, Angleterre imo ndani, lakini anafanya ma relation kweli kwa carte ya dunia anaweza kufanya kile, lakini yote ile ni traîtrise ambayo tunataka ingiza ndani. Fatshi umefanya vizuri, lakini commandement ambayo natuletea na hoga ambayo niko nayo kwa France na Angleterre itaturudisha nyuma sana. Kata kama Traoré alikataa France, Traoré hayatoka, Traoré hajatoka.
Wananchi wako nyuma yako, wananchi wakiwa nyuma yako utaweza rais. Vile mmesha kureconnaître wazalendo na kuwapea ile nani, tuwapee vifaa vya vita wapigana. Hao jamaa hawana nini, hawana nguvu kusema wataenda watatumaliza. La hasha, hawana. Na jambo la mwisho ni kusema hawa jamaa wametudharau sana wa rebelle. Kwa nini? Sababu wamejua tuko watu wenyewe wako korombi, kitu kidogo tunaweza tukapana sehemu ya Kongo na kuuisha watu kiolela. Rwanda natuma madrone, hakuna yenyewe tunaita réplique, yani nitaita nini? Yani kujivanje na sisi kusema Rwanda haitakuwa kutuma kila siku, yani Mnyarwanda ye kuua dunia hamuoni. Kongo akipiga tu bomu moja utasikia dunia nzima inajua na wanasema tu as raison d'être au Congo. Est-ce que Wanyarwanda watapatia ile wakati wao wanatuma drone zao zinakuja kwa watu kwa mabele ya Kongo? Ile ni jambo ambalo wananchi tuone vizuri na tuambie rais yetu tumpousse jusqu'à ce que a reconnaître. Kama ni kutupa bomu, ni kutupa bomu. Kongo iko reconnue, iko inji ambayo iko na armement ambayo anapasha kutosha nini kumaliza vita dakika. Kutupa tu bombe, Wanyarondo sio wengi, sio wakitupa tena ingine, walitupa Baraka, walitupa Minembwe, wametupa za kutosha za kuwa watu. Baraka walitupa za Mikenge, walitupa za kutosha. Baraka nasikia wametuma ingine imeua watu. Ni Wakongomani wenyewe wafanya nini? Wanakufa. Na ni mabomu ambayo imenunuliwa na nini? Madrone imenunuliwa na nini? Na gouvernement ya Rwanda. Kongo pigeni, tutakuwa tukiogopa yani kwenda mahakamani sababu ya hii mambo. Rwanda itazidi kusema sisi ni wahogo wa kila kitu. Kagame sio mtu ambaye anaogopewa kwa dunia mzima. Na Amerika relation yao ambao wako nayo kwa Kongo, watu waambie vizuri kama ni relation ya kusema tutamaliza vita, tutamaliza vita mpaka wakongomani waanze kuisha jusqu'à ce que il y aura un moment wasema non, on a échoué, on va balkaniser. C'est ça le niveau kwenye tunafika. Kuko wakati watasema tuwaache basi wakae, alafu tutaona sisi wengine ambao sauti zetu zimeenda zimepotea bure. Tufanye lenyewe tunaweza. Bwana Rajabu, peperusha kila kitu na waambie wananchi tufanye lolote, président tumutie pression, pressure yani ambayo itamsukuma ajue Kongo inakuwa libérée en totalité. Wanyarwanda wasitupe tena ingine bomu, wakitupa tuirudishe bomu moja ikuwe inalipia karibu 10. Rwanda naye jue waanze kuonja mateso ya Kongo. Ile ndio oni yangu ya jioni ya leo. Asanteni sana.